Moja kati ya kitu ambacho kimekuwepo kwenye spotlight sana ya habari duniani na kinagonga vichwa vya habari mbalimbali duniani ni pamoja na kuelekea uchaguzi wa rais pale nchini Marekani, ambapo uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka 2024, huku majina mawili kutoka vyama viwili tofauti, kwa maana ya jina la Kamala Harris ambaye huyu ni mgombea kupitia chama cha Democrat pamoja na Donald Trump ambaye ni mgombea kutoka chama cha Republican, wakiwa kwenye kinyang'anyiro kikubwa sana, wakiendelea kutajwa na vyombo vya habari vya magharibi pamoja na vyombo mbalimbali vya habari duniani, huku kila mmoja akiweka rekodi ya aina yake. Kamala Harris anaweka rekodi ya kuwa mwanamama ambaye anawania nafasi ya urais kutoka kuwa makamu wa rais akiwa kwenye nafasi yake hiyo hiyo ya makamu wa rais. Haijawahi kutokea hivyo kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Lakini upande wa Donald Trump ni kwamba yeye anarudia kugombea nafasi ya urais baada ya kuwa ameondolewa kwenye nafasi ya urais, kwa maana yalihudumu miaka 4 na sasa anaomba miaka mingine 4, na hii ni mara baada ya kukaa nje ya ulingo wa siasa kwa kipindi cha miaka kama 4. Hii haijawahi kutokea kwa zaidi ya miaka 100, kwa maana ya mtu aliyekuwa rais aombe tena nafasi ya urais katika taifa hilo la Marekani. Kwa hiyo hizi ni rekodi mbili ambazo zinawapa nguvu hawa viongozi wakubwa wawili. Lakini jambo jingine ambalo linawapa nguvu viongozi hawa wakubwa wawili ni kwamba watu wanajiuliza kwamba huyu Kamala Harris kwa hivi sasa yupo madarakani, atakuja na approach gani kwa raia wa Marekani ambao wameshuhudia hali ngumu za maisha, ukosefu wa ajira pamoja na masuala kadhaa ambayo yamekuwa yapo chini ya uongozi wa Rais Joe Biden, ambaye makamu wake ndio huyu Kamala Harris ambaye anaomba nafasi ya kugombea kuwa rais. Watu wanajiuliza atakuja na hoja gani mpya, kwa sababu tayari yupo ndani ya utawala. Lakini hoja upande wa Donald Trump, watu wanajiuliza Donald Trump yeye amewahi kuwa rais wa taifa hilo, ni kitu gani kipya ambacho atakuja nacho kwa raia wa Marekani ambacho kitawashawishi raia hawa wa Marekani waweze kumchagua bwana Donald Trump? Kwa hiyo kuna mambo hapo mawili ambayo pia yameendelea kupasua vichwa vya watu wengi sana kule nchini Marekani. Sasa kimsingi Marekani kama ilivyokuwa mataifa mengine duniani, uchaguzi wa kwao ni tofauti na chaguzi nyingi sana duniani, kwa sababu mataifa mengi duniani chaguzi zao huwa zinaamliwa na zile tunaita majority vote, kwa maana ya kura za watu wengi ndizo ambazo huwa zinaamua nani awe rais. Lakini tofauti kidogo kwa Marekani, majority vote huwa haichagui moja kwa moja kwamba nani awe rais. Sasa leo tumeamua tukuletea hapa makala ya uelewe nini ambacho kinatokea kwenye uchaguzi wa rais nchini Marekani. Marekani ilipata uhuru kwa historia tu, Marekani ilipata uhuru kutoka Uingereza, ilikuwa ni tarehe 4 Julai mwaka 1776, ikiwa ina jumla ya majimbo 13 na baadaye yakaongezeka hadi kufikia majimbo 50. Kwa muda sasa kumekuwa na maswali mengi juu ya uchaguzi huu wa Marekani, maswali mengi yakiwa juu ya mfumo mzima wa uchaguzi ambao unafahamika kama indirect election, yani uchaguzi usio wa moja kwa moja. Kuhusiana na hayo, tunaenda kuangalia mchakato wa uchaguzi wa Marekani, kasumba zake zikoje, mshike mshike wote huwa ukoje, nani huwa anaamua rais wa Marekani awe. Kama nilivyoeleza mwanzo, uchaguzi wa rais na makamu wake nchini Marekani ni uchaguzi usio wa moja kwa moja, yani indirect elections, ambapo raia waliotimiza umri wa miaka 18 na kusajiliwa watapiga kura katika maeneo yaliyoandaliwa ndani ya hayo majimbo 50. Uchaguzi ambao wagombea mbalimbali watapigiwa kura pamoja na wajumbe wa kamati maalum ambayo inafahamika kama Electoral College, kamati ambayo baadaye ndiyo itapiga kura juu ya nani kati ya wagombea wenye ushawishi atakuwa rais wa pale Marekani. Sasa ili kuielewa vizuri hii kamati ya Electoral College, inabidi tuangalie na tuelewe historia ya kamati hii. Ni kwamba ni kwa nini inapata nguvu kubwa mpaka kuchagua mgombea ambaye atakuwa rais, hata kama mgombea huyo hakupata asilimia kubwa ya kura nyingi za wazi kutoka kwa wananchi, yani ile popular vote. Electoral College ni kamati maalum ya wapiga kura ambao wanachagua rais na makamu wake ili kuiongoza Marekani. Wapiga kura hawa Kwa mara nyingi huwa ni wao huwa wanashirikisha taasisi, vyombo mbalimbali vya kisheria, makampuni pamoja na vyama vya kisiasa kutoka katika majimbo 50 ya Marekani. Mfumo huu ni tofauti na mifumo mingine ya uchaguzi duniani kutokana na kwamba mfumo ambao nchi kama Tanzania tunatumia mfumo wa kura za wazi, yani popular vote, mfumo ambao hauhitaji bunge au kamati maalum ya kuchagua kiongozi wa taifa. Sasa mfumo wa uchaguzi usio wa moja kwa moja unaotumia kamati maalum electoral vote ni mfumo ambao una mizizi yake katika siasa za dola mbalimbali, dola za kale, dola zilizopo, lakini pia tangu ile enzi ya zama za dola ya Ugiriki, kwa maana ya ilikuwa inafahamika kama ile Greece Empire pamoja na ile dola ya Roma, Roman Empire. Tangu miaka ya 1800 zaidi ya miswada 700 imependekezwa katika bunge la Marekani kwa ajili ya kurekebisha sheria hiyo ya uchaguzi, huku sehemu kubwa ya miswada hii ikidai kwamba sheria hii ya uchaguzi inakwamisha demokrasia ya moja kwa moja na inaifaidisha makampuni, vikundi vya watu wachache pamoja na majimbo yenye watu wachache kuchagua kuchagua nani awe rais kuliko ile maslahi ya umma, kwa maana ya, kwa sababu unajua kama watu ndio wanaopiga kura zinakuwa ni nyingi, halafu wanaokuja kupitisha rais ni watu wengine, kidogo watu wamekuwa wakihoji kwamba demokrasia yenyewe hapa sasa inakuwaje. Sheria hii ya uchaguzi imeshindikana kurekebishwa kwa sababu mara kwa mara miswada ya kurekebishwa imekosa kura za bunge la Marekani kupitisha, kwa maana ya wabunge wa Marekani wamekuwa wakishindwa kupitisha kura kwa mujibu wa inavyotakiwa, na kwa mara kwa mara kura za miswada zimekuwa zikishindwa kufika ile theluthi mbili ya wabunge au theluthi tatu ya majimbo ya pale Marekani. Na katika historia ya mfumo wa Electoral College zipo nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumia mfumo huu, ila baadaye zilifanya maamuzi ya kurekebisha sheria zao za uchaguzi na kuanza kutumia wa kura ya wazi. Na nchi hizo ni kama vile Brazil ambayo wao ilitumia mfumo huu wa Electoral College kuanzia mwaka 1964 mpaka 89. Colombia walitumia mfumo huu mwaka 1800 mpaka 1910. Paraguay walitumia mwaka 1870 hadi 1940. Chile wao walianza mwaka 1828 mpaka 1925. Ufaransa kuanzia mwaka 1875 hadi 54, pamoja na iliyokuwa serikali ya kibaguzi Afrika Kusini ya Apartheid South Africa ambayo ilitumia mfumo huu wa Electoral College kuanzia mwaka 1961 mpaka ule mwaka 1993. Na sasa tukirudi kuangalia katika uchaguzi wa Marekani ambao una historia na unashangaza, kuna chaguzi tano ambazo mgombea alipigiwa kura na Electoral College kuwa rais, pamoja na kwamba alishindwa katika kura za wazi, yani popular vote. Sijui kama mnanielewa. Hapa ndio sasa mnatakiwa kuelewa vizuri sana kwamba huo uchaguzi wa Marekani unaweza ukapata kura nyingi huko kwa raia, lakini mwisho wa siku hiyo electoral vote ndio ambayo ikakupa nafasi. Tutauangalia ule uchaguzi wa mwaka 1876 kati ya wagombea Rutherford B. Hayes pamoja na ule Samuel J. Tilden, uchaguzi ambao Rutherford B. Hayes alishinda. Uchaguzi wa mwaka 1888 kati ya wagombea Benjamin Harrison pamoja na Grover Cleveland, uchaguzi ambao Benjamin Harrison alishinda. Uchaguzi wa mwaka 2000 kati ya George Washington Bush pamoja na Albert Arnold Gore Jr., uchaguzi ambao George Washington Bush alishinda, pamoja na uchaguzi wa mwaka 2016 kumradhi, kati ya Donald Trump pamoja na Hillary Clinton, uchaguzi ambao bwana Donald Trump alishinda. Sasa historia ya Electoral College nchini Marekani iliwekwa kwa ajili ya kuweka maelewano kwa wagombea waliokuwa wanakubalika na upande mmoja wa serikali, yani bunge pamoja na serikali kuu. Lakini tukumbuke sheria hii ipo kwa mujibu wa katiba ya Marekani, ibara ya pili ya sheria ya uchaguzi, na sheria hii inafanya kazi katika majimbo 50 tu, kasoro himaya 5 nje ya Marekani bara. Himaya hizi zikiwa ni ile Puerto Rico, US Virginia Island, America Samoa pamoja na visiwa vya Palau na kule Belau. Himaya ambazo tumewahi kueleza kwamba hizi ni moja kati ya himaya za mkoloni ambaye bado Marekani amekuwa akiyashikilia, na makoloni ambayo hayana haki ya kuchagua rais wa Marekani pia hayana mjumbe katika hiyo Electoral College. Sasa kwa ujumla ni kwamba kura za wazi Marekani zinatumika kama ishara ya mwelekeo wa mgombea gani ana ushawishi zaidi na sio mgombea gani anaweza kuwa kiongozi wa nchi. Kati ya majimbo yote Kuna majimbo ambayo hayana wajumbe katika Electoral College, jambo ambalo linafanya baadhi ya majimbo kutokuwa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi wa Marekani. Jimbo kama Wyoming lina wajumbe watatu tu, huku jimbo la California lina wajumbe 54. Kutokana na hii, acha tuone idadi ya wajumbe wengi kutoka katika majimbo 14 ambayo yanasemekana kuwa na idadi ya kura zao zinaweza kuwa ni hatima kwa asilimia kubwa sana ya urais katika taifa la Marekani. Majimbo kama California lina wajumbe 54, Texas wajumbe 40, Florida wajumbe 30, New York wajumbe 28, Illinois wajumbe 19, Pennsylvania lina wajumbe 19, Ohio wajumbe 17, Georgia wajumbe 16, North Carolina wajumbe 16, Michigan wajumbe 15, New Jersey wajumbe 14, Virginia wajumbe 13, pamoja na Washington State na wajumbe 12. Hii ni tunasema hili ni jimbo tofauti na makao makuu ya Marekani ambao ndio Washington DC. So kwa ujumla uchaguzi nchini Marekani umeendelea kuwa wenye mambo mengi ambayo mengi yanashangaza dunia kutokana na raia kushambulia bunge la Marekani mpaka majaribio mbalimbali ya kuuliwa kwa wagombea wa urais hadi wengine kufikiria kuuawa, kama ilivyokuwa kwa mgombea wa urais mwaka 1968 Robert Kennedy, pamoja na jaribio la kumuua mgombea wa urais Donald Trump mwaka 2024, kwa sababu wanaamini kwamba ndio unaweza kuwa na ushawishi, lakini ushawishi huo kwa raia unaweza usiwe nao kwa asilimia kubwa sana, lakini mwisho wa siku ukawa na ushawishi kwenye hayo majimbo ambayo huwa yanaamua nani awe rais wa taifa la Marekani. Sasa niwaeleze tu kwa ufupi kwamba majimbo hayo ambayo yanachagua rais wa Marekani ni jimbo gani, jimbo gani na jimbo lipi. Majimbo yanayoamua hatima ya rais wa Marekani yenyewe huwa yanajulikana kama swing states au battleground states. Haya ni majimbo ambayo mara kwa mara huwa yanabadilika kumuunga mkono mgombea kutoka chama cha Democrat au Republican, na mara nyingi huwa yanaathiri sana uchaguzi wa urais wa pale Marekani. Majimbo haya yanapewa uzito mkubwa sana kwa sababu yana idadi kubwa ya kura za wajumbe wa uchaguzi, kwa maana ile Electoral College votes ambazo ndizo zinazoamua mshindi wa urais wa Marekani awe nani. Majimbo hayo ni Florida, Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin, North Carolina, Arizona pamoja na Georgia. Yaani kwenye hayo majimbo unaambiwa wao huwa wanaamua kabisa nani atakayekuwa rais wa Marekani. Sababu za kwa nini majimbo haya yanafanya hivyo, kwanza ni kutokana kuna mchanganyiko wa idadi ya watu, ambapo majimbo haya yana idadi ya watu ambayo inawakilisha mchanganyiko kutoka vikundi mbalimbali vya kijamii, makabila, uchumi pamoja na itikadi. Lakini pia historia ya kisiasa katika maeneo hayo, maana katika uchaguzi au chaguzi ambazo zimepita, majimbo haya yameonyesha kubadilika sana kwenye uungwaji mkono kati ya vyama vya Democrat pamoja na Republican. Mfano, jimbo kama Florida lilipiga kura kwa rais wa Republican, kisha uchaguzi uliofuata likapiga kura kwa rais wa Democrat. Kwa hiyo ni majimbo fulani hivi ambayo hayatabiriki. Lakini pia idadi kubwa za wajumbe wa uchaguzi, kwa maana ile electoral vote, kama ambavyo ninazungumza kwamba mfano ukiangalia jimbo hili lina kura 29 za wajumbe wa uchaguzi ambazo ni nyingi sana na zinaweza zikabadilisha matokeo katika taifa. Lakini pia kampeni zenyewe pia huwa zinachangia katika hilo, msimamo wa kisiasa pamoja na mambo mengine. Sasa huko Marekani wenyewe huwa tunasema ni kama wana kambi au ni kama wana base fulani. Yaani unasema kama labda kwa Tanzania huwa sijafanya tathmini nikazungumza, lakini wanasema ukiangalia ukanda wa kaskazini huwa ni ukanda fulani hivi ambao ni wa Chadema, huwa wanasema hivyo. Sijafanya tathmini, lakini wanasemaga huo ukanda huo ni ukanda wa Chadema. Kwa hiyo hata huko Marekani na kwenyewe iko hivyo kwamba chama cha Republican huwa kina uhakika, yani piga huwa kina uhakika kwamba kuna majimbo ambako ni lazima watapata kura kwa asilimia kubwa, na hayo majimbo huwa yanaitwa red state. Jimbo kama Texas, Alabama, Mississippi, Tennessee, Oklahoma, Idaho, Wyoming, Utah, Kansas, South Carolina, Kentucky, West Virginia, North Dakota, South Dakota pamoja na ile Nebraska. Ijapokuwa hii Nebraska ni jambo ambalo linaweza likatoa wajumbe likapeleka wengine Wengine Democrat, yani huaga haieleweki. Tukija upande wa Democrat ambako ni kwa bwana huyu bibi mkubwa Kamala Harris, ni kwamba hawa wenyewe huwa wanajulikana kama blue states, na majimbo haya mara nyingi yana tabia ya kupiga kura kwa wagombea wa chama cha Democrat katika chaguzi za rais. Jimbo kama California, New York, Illinois, Massachusetts, New Jersey, Washington, Oregon, Hawaii, Maryland, Rhode Island, lakini pia Connecticut, Vermont pamoja na ile Delaware. Haya ni majimbo ambayo yanatajwa kwamba huwa yanachagua rais au yani yenyewe mlengo wao moja kwa moja ni blue state ambayo yanampitisha mtu kutoka Democrat. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo mtu wa Republican hawezi kwenda kuwekeza nguvu zaidi. Na maeneo ambayo sasa watu huko wanasema unaambiwa wanawekeza nguvu zao zote. Yaani huko wanawekeza fedha, wanawekeza muda, wanawekeza each and everything ni kwenye haya majimbo 8 ambayo nimekuambia. Yaani ukifanikiwa kutoboa kwenye haya majimbo 8, ukichukua matano kati ya hayo 8, maana yake ni kwamba tayari wewe umekwisha kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuwa rais wa pale Marekani. Kwa hiyo nikaona tuzungumze kidogo watu mjue kuhusiana na hizo siasa za Marekani, namna ambavyo uchaguzi huu una mambo ya tofauti kwenye hiki kipindi. Nimewambia kuhusu tofauti Donald Trump pamoja na huyu Kamala Harris, pamoja na namna ambavyo wanaweza wakapata hiyo nafasi ya urais katika kipindi hiki cha miaka mingine minne, maana uchaguzi utafanyika 2024, atakaa mtu miaka minne. Kwa hiyo kuanzia 2025 mpaka 2029 pale watu ndo watakuwa wanapata nafasi tena ya kumchagua kiongozi mwingine wa Marekani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.